Suala nyingine, muulizaji anasema nini hukumu ya mtu ambaye kabla ya kuingia katika Uislamu alikuwa ana tattoo mwilini mwake, yani michoro ya mapicha ambayo ni ya maisha, hayafutiki mwilini mwake. Na hii ni kwa sababu inachorwa michoro hii kwa sindano inayotiwa rangi fulani inayochomwa chini ya ngozi. Je, udhu na sala zake zinajuzu kwa mtu kama huyu ambaye alikuwa hajui kabla ya kuingia Uislamu? Jawabu ni kwamba suala ilikuwa linapasa liwe, je, udhu wake na sala zake zinasihi? Kwa sababu udhu na sala ni mambo ambayo wajib, ni faridha, hana budi mtu kuyatekeleza. Kwa hiyo inapasa suala liulizwe, je, inasihi udhu wake na sala yake mtu kama huyu? Naam. Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba ikiwa hii michoro aliichora kabla ya kuingia katika Uislamu, basi yeye hana kosa, kwani michoro hii ni haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, laana Allahu alwashima walmustawshima, Mwenyezi Mungu amemlaani mwenye kuchora hizi washam na yule mwenye kutaka achorwe katika mwili wake hizi washam, yani hizi tattoo. Wote wamelaaniwa kwa sababu wanageuza umbile la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikiwa yeye amefanya hayo kabla ya Uislamu, basi Uislamu unafuta makosa yaliyopita. Alislamu jabbun lima qablahu, unafuta makosa yaliyokuwa kabla ya Uislamu. Na yeye inampasa kama ataweza kuondoa michoro hii mwilini mwake, basi aiondoe. Kama ataweza kupata njia ya kuiondoa bila ya kujidhuru nafsi yake, anapaswa aiondoe. Ikiwa hana njia, basi Mwenyezi Mungu hamkalifishi yale ambayo hayawezi. Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi isipokuwa yale ambayo inayaweza, kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Lakini pamoja na hayo, mufti wetu mkuu wa Oman Samahat Sheikh Ahmed Khalili hafidhahullah wa raah, katika jawabu yake amesema anaweza kwenda kwa madaktari, kwa vile sasa hivi kuna tiba ya kutumia miale ya leza, pengine inaweza kuwa inaondoa michoro hii mwilini. Kwa hivyo ende kwa madaktari wahusika, ikiwa wataweza kutumia vifaa kama hivyo kwa ajili ya kuiondoa, basi hilo ndilo linalopasa. Lakini inapokuwa haiwezekani, basi anasameheka na Mwenyezi Mungu hamkalifishi mtu yale ambayo hana uwezo nayo. Wallahu. Naam, kabla hatujaendelea na suala linalofuata kuhusiana na udhu na sala zake mtu huyu, bila shaka imeshabainika ikiwa yeye kasameheka kwa Mwenyezi Mungu kwa vile hayo kafanya kabla ya kuingia katika Uislamu, na ikiwa imeshindikana kuziondoa yani picha hizo zilizochorwa chini ya ngozi kwa njia ya sindano, basi bila shaka atakuwa amesameheka na udhu wake unasihi na vile vile sala yake, kwa sababu hiyo si najisi iliyokuwa mwilini, hata udhu usisihi. Hiyo ni wino uliotumika, ingawa ni haramu, lakini kwa vile hawezi kuondoa, basi anasameheka na udhu wake na sala zake zinasihi insha Allah. Wallahu a'lam.